Niliona kule, sijui ilikuwa South Korea ama South what. Ukipatikana kule kama we ni gay unauawa. Ukipatikana kule kama we ni lesbian unauawa.
Kabisa.
Na hiyo mambo ya gayism and lesbianism, Mr. President, ndio imeleta kiburi sana kwa wanawake hapa Kenya. Lesbianism imeleta kiburi hapa Kenya. Manake ukisema kitu, ukiwa na mwanamke kitu ifanyike tu, akienda kule nje nao na change, anaanza kusema kwa kina ndoa, kwa kina ndoa, alafu yeye anakimbilia kwa lesbianism. Ukimuuliza anakuambia kwa kina ndoa. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuuliza swali na nimekuuliza hii ni mara ya tatu. Je, umehalilisha ndoa ya jinsia moja Kenya? Kama sio hivyo, wanawake waolewe na wanaume waoe. Hiyo mambo ati mwanaume na mwanaume mapenzi hapa Kenya, Mheshimiwa Rais, tunaomba tafadhali tusaidie hilo jambo likome.
Hatutaki.
Mambo ya wanawake kwa wanawake tu wanaoana mara si ni wapenzi, Mheshimiwa Rais, hiyo mambo yakome. Mwenyezi Mungu si mjinga, akaumba mimi na akaniweka male reproductive system, na akaumba mwanamke akamwekea female reproductive system. Mungu sio mjinga. Kwa hivyo kama hilo jambo litaendelea hapa Kenya, Mheshimiwa Rais na wananchi wako wa Kenya, mtakuwa mnataka kuambia Mungu kwamba aliumba watu kimakosa. Mtakuwa mnamkosoa Mungu. Hilo jambo Mheshimiwa Rais, mimi linaniumiza sana, silipendi. If you are a man, you are a man. And if you are a woman, you are a woman. Please. Na wewe kama ni lesbian, usinikaribie, mimi nitakuua. Wewe kama ni gay, usinikaribie, naongea mbele ya kamera. I will kill you. Because watu kama nyinyi nafaa muuawe na mzikwe katika kaburi moja. Ama tuwatengenezee kasab county kenu hiyo pale Savannah Grassland. Kuna msitu mkubwa sana ukienda Mombasa kule inaitwa Savannah Grassland. Mkubwa sana.
Ama tupeleke kwa Mackenzie tu huko.
Msitu mkubwa sana. Tutengeneze pale kasub county ka gayism na lesbianism. Nyinyi magay, nyinyi malesbian muende muishi huko. Kwa hivyo lesbian akitaka tu lesbian anaenda kule Savannah. Gay akitaka gay anaenda kule Savannah. Tujue tu magay na malesbian wanapatikana Savannah Grassland.
Si ndio hiyo sasa.
Msichanganyike na watu ambao ni wa Mungu, watu watakatifu, watu ambao hawawezi kufanya mambo ya kishirikina kama hiyo, ya kishetani kama hiyo. Because that is satanic. Shame on you kama you are a lesbian and shame on you if you are a gay. Stupid. Kumpavu kabisa.